Na moja kwa moja fungua kitabu cha Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10. Tutasoma hapo mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Baba, asante kwa kuwa leo haya maajabu ya maneno yako yameweka matuo kwenye mioyo yetu na roho zetu. Tumefungwa na kukamilishwa ndani ya haya maneno. Yamekuwa ni maisha yetu na sura yetu na mfanano wetu. Na hivyo ndivyo kila nafsi itatuona, mazingira, hali, mifumo. Asante kwa neema katika jina la Yesu. Amen. Kwa tunajifunza mwelekeo sahihi. Kondoo wamebeba sura ya kuishi mwelekeo sahihi. Ukisoma utaanza kuona ili fundisho la Yesu alikuwa linazungumza habari ya kondoo, lakini lilikuwa linazungumza watu wa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo yenye nguvu ya kipekee kumchukua aliyemfuata Kristo katika mwelekeo sahihi katika kila jambo. Kwa hawa kondoo ni mimi na wewe, kwa sababu wao hawana maisha yao. Mwambie jirani yako, mimi sina maisha yangu. Kwa kuwa maisha yako uyapate wapi? Kwa kuwa ni yeye aliyeyanunua maisha yako ili wewe uwe wa kwake. Hata kiwango tunafika mahali Bible inatufundisha sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani yetu. Na uhai tulionao sasa tunao katika mwana wa Mungu. Kwa yeye anayetumiliki ndiye mwenye mwanzo wetu, mwendelezo wetu na hatima yetu. Yeye ndiye anajua hasa tunapasa kuelekea wapi. Mzazi wako hajui, mwalimu wako hajui, jirani hajui, bibi yako hajui, shangazi yako hajui, na wewe mwenyewe hujui mpaka akufunulie. Hawa kondoo tukiangalia hatima yao, waliingizwa kwenye majani mabichi, wakastareheshwa, wakalazwa, wakayanywea maji baridi. Lakini hatima haikutengenezwa na common senses, ilitengenezwa kwa kuikubali sauti ya Mungu iwachukue na iwaingize kwenye mwelekeo wao ulio sahihi. Naanza kuongea na watu wa Mungu. Jana tukasema hawa kondoo wana hali gani ndani yao? Wana nini ndani yao hata wawe na kiwango cha kuichukua sauti ya Mungu kwenye ukamilifu wote? Wana nini? Kwa tukaona kondoo kwanza walikuwa na utayari wa asilimia 100. Lakini pili, walikuwa na uhiari. Walikuwa na uhiari ndani. Kuna ule utayari ambao Unawapa kukubali kufanya bila shurti, hiari, wameridhia Jehova kufanya yote yanayotakiwa na sauti ya Mungu. Tukasema hao kondoo walikuwa na kitu kinaitwa kupenda, waliipenda sauti. Najua ukipenda hamna kitu kinakuzuia. Wakafika mahali sauti ya mgeni ikawa ni upuuzi. Mgeni akisema haimaanishi kitu. Wakafika mahali si tu kwamba hawaipendi sauti ya mgeni, lakini walifika kiwango cha kuikimbia. Mgeni akisema wanakimbia. Kwa wao wako designed kuiishi sauti ya Mungu tu iliyobeba mwelekeo wao. Na ndivyo tulivyo, tumepata neema ya kuishi sauti ya Mungu tu. Uko designed, formed, created to live the voice and the word of God only. Umo ndimo kumebeba mwelekeo wako ulio sahihi. Mtu anaweza akawa na masters lakini hana mwelekeo, kwa sababu pia masters iko limited. Mtu anaweza akawa na PhD hana mwelekeo, hana maisha, yuko confused, ana mapepo ya kutosha. Kuna kitu kinaitwa sauti ya Mungu iliyo mamlaka ya juu kupita mamlaka zote. Hiyo ndiyo iliyobeba mwelekeo wa wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi hatupotei wala hatuangamii kwa sababu tunayo sauti. Wana wa Israeli hawakupita katikati ya bahari ya Shamu kwa uwezo wa akili zao, kwa sababu kwa uwezo wa akili zao ile haikuwa njia. Lakini sauti ya Mungu ilipokuja mahali hakuna njia pakawa njia, kwa sababu hiyo ndio mamlaka iliyo kuu iliyoumba unavyoviona na usivyoviona. Ni mamlaka inaweza kufanya chochote popote. Wakati wengine wote wanasema hapa ni pagumu, hapa hapawezekani, mwenye sauti ya Mungu huwa anaingia pasipoingilika. Wale watu walipita katikati ya maji kwa uwezo wa neno kama nchi kavu. Huu mwelekeo wa kiungu ni majigambo ya watakatifu, kwa sababu katika mwelekeo huu ambao mwanzo wake ni neno, hakuna adui anaweza kusurvive. Farao akatoa oda, jeshi likaingia kwenye maji likijua kwamba litawakuta, litawapata, litawavaa, litawaharibu. Lakini iliyokuwa njia ambayo ni mwelekeo wa takatifu inageuka kuwa maangamizi ya maadui wanaotafuta kupita katika hiyo njia. Sasa jana tuliangalia utayari, wiari, kiu, tukaangalia kupenda. Yes. Leo tutaangalia tutaangalia utii. Nini ufanye ili uwe na mwelekeo sahihi? Kitu ambacho kilikuwa pia ndani ya kondoo, ambacho wewe ndiye kondoo unapaswa kuwa katika mwelekeo sahihi. Nini ufanye ili uwe na mwelekeo ulio sahihi? Sasa tutasoma maandiko kidogo. Samueli wa kwanza sura ya 15. Naomba kila mtu awe hapo tuweze kusoma wote. Tutasoma kuanzia mstari wa 11.
Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 11, tusome wote moja, twende.
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amen. Tuishie hapo, tutasoma mwenyewe. Sasa utii ni nini? Utii ni uwezo wa kukubaliana na alichokisema Mungu katika kiwango cha kukitenda. Namba 2, utii ni kuamini kwa 100% agizo alilolinena Bwana. Namba 3, kutii ni kuunganishwa na sauti ya Mungu. Kutii ni kuunganishwa na sauti ya Mungu kwa kuwa mmoja na hiyo sauti. Kwa maana ipi? Wewe na hiyo sauti, hakuna kitu cha kuwatenganisha. Utii, namba 4, utii ni kumfanyia Bwana ibada. Ni kumfanyia Bwana ibada. Sasa utii ni kitu Kinachokuingiza kwenye agano, kinakuingiza kwenye agano kwamba kama ulivyokubaliana na kuchukua hatua kufanya Mungu alichokuambia, na Mungu Baba anachukua nafasi yake kutimiliza alichokiahidi. Haleluya. Sasa tunapoangalia swala la mwelekeo sahihi linabebwa na moyo wa utii. Unapoichukua ile sauti kuanza kuitenda, ile sauti na yenyewe inakuchukua kwenye uwe mwelekeo. Sasa huyu mtu anaitwa Sauli, hakuwa mtu mdogo, alikuwa mfalme. Neno la Bwana likaja mwambia Sauli, wakati Israeli wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, hawa Waamaleki waliwazuia watu wangu, waliwafanyia vibaya watu wangu. Sasa mimi nakutuma wewe Sauli ukawaangamize Amaleki yote, ukaangamize mifugo yao yote, ukaangamize watoto wao wote, ukaangamize utajiri wao wote. Nataka Amaleki ipotee katika uso wa nchi. Bwana anasema, na Sauli anasema amina. Nataka nikuambie, kusema amina haimaanishi umeishi alichokisema Bwana. Huyu mtu Sauli akakubali amina. Ishu ile amina kuingiza kwenye kitendo. Alipofika kwenye eneo la tukio, cha kwanza akamhurumia mfalme. Si mfalme alikuwa analialia, akamhurumia, Akamweka pending Agagi. Lakini walipofika kule hawakukuta vitu vibaya, kwa sababu mtu anajua nikienda kuangamiza niangamize vibaya tu, lakini hata ni vizuri maadamu Mungu amevikataa havifai. Wakakuta vizuri ng'ombe wanono, wakakusanya, wakasema hawa tunakwenda kumtolea Mungu dhabihu. Unamtolea Mungu dhabihu lakini amekikataa. Tayari hapo wako nje ya utii, wako nje ya utii. Mungu anasema Samueli, nimemkataa Sauli asiwe mfalme tena. Samueli anashangaa kwa nini? Anapokwenda kwenye tukio anashangaa, Mungu anamwambia Samueli, Sauli amenikataa, hanifuati tena. Kwa nini? Kwa sababu hakutii tu. Pale tunaona kuna kiwango cha utii, lakini kile kiwango cha utii kinaitwa nusu utii. Bwana asifiwe. Sasa nusu utii ni sawasawa na kutokutii. Tukisoma mstari wa 22, mstari wa 22 hapa ndo anazungumza, anasema naye Samueli akasema, je, Bwana upendezwa uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na utii wa sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi, yani kutokutii, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi, yani kutokufanya ulichoambiwa, ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa hiyo Sauli alipoteza mwelekeo kwa sababu tu Sauli unajua kuzini. Haleluya. Sauli hakuzini. Sauli hakufanya sawa sawa. Alifanya nusu. Alifanya kama watu wanavyopenda. Alifika mahali akasikia sauti za watu. Anasema, watu waliniambia hawa ng'ombe ni wazuri tusiwaue. Agagi naye akanililia, akanambia ndugu yangu usiniue. Na Mungu anasema ua wote. Kwa hiyo Sauli hakuwa na moyo wa kondoo. Hakuwa na moyo wa kondoo. Zile sauti za watu, sauti ya mfalme, ndio ni mfalme, ndio ni watu nawapenda, lakini sio neno la Mungu. Yale maneno alivyoyachukua na kuyafata kwake, hatua zake. Maana Bible inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Zile sauti za watu zikawa giza la hatua zake. Akapoteza mpaka ufalme kwa sababu tu ya kuliacha. Alilikataa neno, akaliacha asilifanye kama Bwana alivyosema. Sijui kama naongea na watu wa Mungu. Kwa Mungu Baba anaanza kuleta uoanisho kwamba mimi Mungu dhabihu na utii, dhabihu na utii. Kipi cha maana kwa Mungu? Unaniletea dhabihu ya kile kilichotokana na wewe unavyotaka, lakini dhabihu ya kweli ilikuwa ni kufanya nilichokwambia. Ndio sadaka yako ya kwanza. Hivi naongea? Yaani kutii ni sadaka pia. Anasema je, kutii dhabihu na kutii kipi ni bora? Anatoa swali. Anasema mimi kwangu kutii ni bora kuliko dhabihu iliyotokana na hisia zako na kutaka kwako na mawazo yako, alafu neno langu ukaliacha pembeni ukaletea dhabihu inayotokana na wewe unavyotaka. Anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Jehova. Kumbe ndani ya utii ndio kuna mwelekeo sahihi. Jehova. Ndani ya utii Sauli angeendelea kuwa mfalme. Ndani ya utii angeendelea kuwa mkuu. Lakini kilicho kati ya ukuu wako na kupoteza ukuu wako kumefichwa katika kitu kidogo kinaitwa utii. Sikiliza. Very important. Mungu anakuja anamwambia mtumishi wake Ibrahim. Hasa huyu ana roho ya kondoo, sio kama Sauli. Kama hili jambo lililoletwa kwa Ibrahim lingepelekwa kwa Sauli, sijui ingekuwaje. Kwamba Sauli yeye Mtoe mwanao, mwanao wa pekee, umpendaye. Angeenda kumtoa mtoto wa mjakazi kule. Mungu anakuja kutupa mfano wa maisha yetu ya utii, kwamba wanangu, nawaambia utii unawezekana. Mwangalie huyu mwenye nyama kama nyinyi, mwenye damu kama nyinyi, mwenye mifupa kama nyinyi, alivyochukua hatua kwa kitu ambacho sio cha kawaida kwa mwanadamu mwenye nyama. Anamwambia nani? Ibrahim, nataka umtoe mwanao umpendaye Isaka dhabihu ya kuteketezwa juu ya mlima Moria. Huyu jamaa ni kondoo, anaijua sauti ya mchungaji, anaikubali, anaipenda, anaiamini, ana utayari, ana uhiari. Alipoamka asubuhi, hata mke wake hakumwambia. Hata mke wake hakumwambia. Akanyanyua dhabihu yake, akachukua na watu baadhi, akasema twendeni. Aongei kwamba naenda kutoa sadaka, aongei kwa sababu alijua kwamba inaweza ikatokea sauti za wageni. Akuongea njia nzima, akuongea mpaka sadaka imefika mahali inamuuliza sadaka iko wapi? Asemi sadaka ni wewe, anasema Bwana atajitwalia. Bwana asifiwe. Amefika kwenye mlima Moria, anachukua sadaka bila kuiuliza, anaiweka, anaifunga, anachukua kisu, mbingu zinasimama. Haleluya! Mtu mtii amefika kwenye levu ya kitendo cha kile Mungu amemwambia afanye. Huyu mtu hazuiliki tena. Mbingu inasema hakika, hakika Ibrahim, kukubariki nitakubariki. Oh Jehova, nitakukuza, nitakufanya uwe mkuu Jehova. Haleluya. Mungu anaapa. Mwelekeo wa Ibrahim mpaka leo tunauishi. Tunauishi. Sisi tumebarikiwa kwa sababu ya baraka za Ibrahim. Mpaka leo tunauishi. Lakini nini kilimbeba? Sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo nakutambulisha kwa upya kwamba wewe ni mwana wa utii katika jina la Yesu. Yaani Bwana anaposema hautaishia katikati, hautafanya nusu, hautafanya kama watu wengine watakaoingia wakasema juu ya hiyo sauti. Itabaki sauti ya Mungu kuwa imara mbinguni duniani, na hiyo itasimama kwenye maisha yako. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Ukisoma haya maisha ya Ibrahim yalikuwa ni demo, ni mfano, lakini kilichombeba kimeachiliwa kwa neema kubwa juu ya maisha yetu. Hatuanzi kutaka matokeo kwamba tumepata mwelekeo sahihi, lakini tunataka chimbuko la mwelekeo sahihi. Na haijafanywa siri, sio siri. Bwana ameachilia. Tunaitwa wana wa utii. Tumepewa Roho Mtakatifu ili tuishi utii Yehova. Roho wa Mungu anatufundisha tutembee katika njia ya utii ili hata mmoja asikose kuwa na mwelekeo sahihi na hatima kubwa iliyoinuliwa kwa neno la Kristo. Oh, glorious Father. Mpigie tena Roho Mtakatifu makofi kabisa. Sasa Tunapokwenda kuomba, nataka ufungue mwenyewe Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Naomba tuwe hapo tuweze kusoma. Tumefika.
Amen.
Tutasoma moja, twende.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Aha. Kwa hiyo ili neno unapolitii ndo linabeba mwelekeo wako. Naomba unielewe. Kila mtu hapa ana macho. Kila mtu ana macho. Lakini macho hayaoni bila mwanga. Taa zetu hapa tungekuwa tunazizima kwa switch moja, ningemwambia mtu azime. Lakini taa zetu zina switch nyingi. Ila unapokuwa kwenye giza, hata una macho yote, kodoa, utaangalia lakini hauoni. Kinachotufanya tuone ni mwanga. Unapataje mwelekeo kama huna mwanga? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ukienda nyumbani kayatafiti macho yako. Unajua mtu akishakuwa na macho basi anaona kwamba anaona. Na nataka nikwambie haya macho ni kipofu. Kama hamna mwanga, we ni kipofu mwingine. Haya macho yanaona tu, yanaona tu kama kuna mwanga. Ndio maana Paulo, ukisoma kitabu cha Efeso 1:18, analiombea kanisa. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe mafuriko ya nuru, yatiwe sio nuru tu, mafuriko ya nuru, ili muweze kujua, muweze kuona, muweze kutambua, muweze kwenda kwenye mwelekeo. Kwa sababu macho peke yake bila mwanga hayaoni. Kwa hiyo unaweza ukawa na PhD kama hakuna neno, kwa sababu neno pekee ndio mwanga wetu. Bwana asifiwe. Neno pekee ndio mwanga wetu. Bila huu mwanga, oh God, una PhD, una masters, una degree, una diploma, una certificate, bado ni kipofu. Ukiwa na haya yote unahitaji kuengage neno, kwa sababu lenyewe ndilo lina taa, ndilo taa iliyobeba mwelekeo, unaenda wapi. Ukiyafuata maneno ya wageni, maneno ya wageni ni giza. Neno la mgeni halina mwanga. Kwa ukifuata maneno ya mgeni hauendi popote, uendi popote. Jehova. Ndio maana Ibrahim alizuia yeyote asiongee, yoyote asiongee, akabaki na lile agizo, yeye kama yeye hakuongea yeyote, akafata nuru ya lile neno, akapaka, akatimiliza, akapata matokeo ya hatima kubwa.
Anasema neno langu ndiyo taa ya miguu. Sasa kinachotangulia ni taa au ni kuona? Nini kinatangulia? Kwa sababu macho yakiona, kama taa ipo hayaoni. Kwa kinachopaswa kuwepo kwanza ni taa. Lazima uwe na taa. Ukiwa na taa, macho yana maana. Kama hauna taa, macho unayo, hauna tofauti na asionayo. Sauli kilichomkosti, alichukua maneno ya watu. Alichukua maneno ya Agagi akayafanya kuwa ndio mwelekeo, akayabeba, kwa sababu unachokitii ndicho kinachochukua mwelekeo wako. Kwa alipotii maneno ya Agagi, Mungu amemkataa, hana pa kumpeleka. Watu wale katika ulimwengu wa roho wameshauawa, Mungu amewaua, lakini yule mtu akachukua maneno, akachukua maneno, akachukua sauti zao wanazopiga kelele, akapata hofu Jehova, akajikuta hata ule utukufu aliopewa Mungu anamwambia, mbona ulikuwa mdogo machoni pako? Si mimi nikakuinua mimi uwe mfalme. Leo hii ungeendelea kuwa mkuu, lakini nimekukataa kwa sababu ukuchukua neno langu liwe taa ya njia yako. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, ninapozungumza hivi hamna shetani. Sijazungumzia shetani hapo. Nazungumza sauti unayoichukua ni sauti ya nani? Kuna sauti ukiibeba inakuwa giza lako. Sauti pekee. Oh, pigia makofi hiyo sauti. Haijalishi wanakutisha, haijalishi kwenye hatari, haijalishi mambo ni magumu, haijalishi kuna ubaya, baki kwenye sauti. Utatoka na ushuhuda mkubwa. Kwa sababu hayo mabaya yote yanayokuja, hayo yatakuja kucelebrate kwamba huyu mtu Mungu wake anaishi. Hayo mabaya yote yapo ili ushuhuda uwepo. Kama hayo mabaya hayapo, ushuhuda hauwezi kuwepo. Itajulikanaje kwamba ulichagua sauti? Leo nani ananyamaza juu ya Ibrahim? Nani ananyamaza? Yamefika majira hakuna atakayenyamaza juu yako. Wataanza kusema, umemwona fulani, mtu wa sauti, mtu wa sauti. Umemwona mambo yake, umeona njia yake, umeona biashara yake, umeona ndoa yake, umeona watoto wake, umeona kazi zake, umeona afya yake. Sauti, sauti tu itakutofautisha. Sauti tu itakutofautisha. Mahali pa giza, sauti ikiingia, God, unajua giza huwa haliagagi. Haliagi. Kama unabisha nenda nyumbani kwako sasa hivi, washa taa uone kama giza itakuaga. Haliagi. Ghafla limedisappear. Pa! Kwa mamlaka ya nuru imeingia, maisha yameingia, mwelekeo umeingia, uzima umeingia, furaha imeingia, Mungu ameingia. Apostle Ndegi anapenda kusema, unaweza ukawa na kitu haujui kama unacho, na unaweza ukawa na kitu haujui kukitumia, lakini majira yamefika. Na waona wana wa utii hapa, wana wa utii wanachukuliwa kwenye mwelekeo sahihi. Hautatembea kwa majuto, hautakaa kwenye makosa, Hautakaa kwenye hofu. Kwa nini mtu una hofu unapokuwa nuruni? Bwana ndiye anasema Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Anasema upitapo katika bonde la uvuli wa mauti usiogope, kwa kuwa Bwana nuru, mimi niko pamoja na wewe. Jehova. Inafika mahali watu wa Mungu tunatembea 0% hofu. Yaani moja ya kitu takiwa kuwa nacho hofu. Unakuwaje na hofu? Inatokea wapi? Kwa kuwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliye asili ya kila kitu, yeye ndiye nuru yako, ndio taa ya miguu yako. Yaani unaogopaje? Kanyaga kama unaenda, unakanyaga kama unaenda, unaelekea kama unaelekea, unatembea kama unatembea, haufanyi majaribio, kwa sababu Bwana ndiye anayekuchukua, sio wewe. Au hivi kweli ni huku? Ni huku. Wewe unaiona taa, unasema tena ni huku? Hapana. Ukishaona taa una uhakika. Ukishaona taa una amani. Ukishaona taa una nguvu. Ukishaona taa una ujasiri. Ukishaona taa unatembea. Nani akuzuie? Imefika mahali hakuna mdogo mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema hakuna mdogo mahali hapa. Oh Jehova, hautatishwa na chochote. Wewe ndio unatisha. Hautishwi na chochote. Akiwa yuko upande wako, ni nani aliye juu yako? Yeye aliye hatua za miguu yako, yeye anayekuingiza katika mwelekeo sahihi, akiwa juu yako, ndani yako, pamoja na wewe, ni nani unamwogopa? Nakumbuka zamani tulikuwa tunaimba, Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Ah! Jehova. Lakini wako kanisani kuna watu wanaogopa. Unaogopa mpaka mjusi. Unaogopa hata ukisema unaogopa. Unaogopa mpaka maisha unayogopa. Lakini wewe ndio uliye mkuu kuliko maisha, kwa sababu unayo taa ya miguu. Unaye Bwana anayetawala maisha yako. Yeye ndio mchungaji wako. Hautapungukiwa. Bible inasema hautakosa kitu kilicho chema. Majira yamefika, kanisa la Bwana, kuvalue sauti. Hii sauti ni mystery, ni siri, ni utajiri mkubwa. Yaani nimewaambia hii sauti ndio chanzo cha kila kitu. Vyote vilifanyika kwa hiyo. Pasipo sauti hakukufanyika chochote. Ndani ya hii sauti ndimo ulimo uzima, na uzima ndo nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza haliwezi. Kaniambiaje habari ya giza? Yaani hatuongelee, haleluya. Hatuongelee hapa giza, hatuongelei. Tunaongelea nuru. Tutaongelea giza saa ngapi? Kwanza hatulijui. Tunaongelea nuru, haleluya. Tumejaa nuru, tumeshiba nuru, tumefunikwa na nuru, tunatembea nuruni. Zamani kwa tunaimba, natembea nuruni mwako, haleluya, natembea nuruni mwako, oh, natembea nuruni mwako, Bwana Yesu, oh, natembea aye, ye. Hivi hizi nyimbo kwa nini haziimbwi lakini? Sauti. Wewe kama kondoo, fahari yako ni sauti. Unaonekana mnyenyekevu, Unasamehe, una rehema, lakini unashinda kila ugeukapo, kwa sababu sio wewe, yuko anayeishi kwenye maisha yako. Kuna nuru ambayo giza lote likiangalia maisha yako linaogopa, linaogopa. Biblia inatuambia mataifa yatatuogopa. Majira ndio haya. Namuona mtu mmoja amebeba sauti. Sema Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu, nimebeba sauti katika jina la Yesu. Ninaitii sauti, ninaikubali sauti, ninaiamini sauti, ninaiishi sauti, ninaenda na sauti, nimeivaa sauti, nimeinywa sauti. Bwana, hii sauti iliyo mamlaka ya kuu, iliyo mamlaka iliyo kuu, ndiyo maisha yangu, ndiyo maisha yangu, ndiyo maisha yangu, ndiyo maisha yangu. Kwa jina la Yesu sitafata sauti za wanadamu, sauti za walimwengu, sauti za mifumo, sauti za mazingira. Bwana, najionea fahari kuishi ndani ya sauti yenye nuru ya miguu yangu. Bwana, leo hii hakuna sauti, hakuna sauti yenye mamlaka ndani yangu kushinda sauti hii. Kwa jina la Yesu ninaamuru leo nitawaliwe na sauti yako. Bwana, Sauli alipoteza ufalme kwa kuwa aliacha sauti. Roho wa Mungu, ninakataa kuiacha sauti. Niko tayari kuacha vyote nibaki na sauti. Niko tayari kuacha vyote nibaki na sauti. Bwana, najipandisha kileleni, maana mimi ni mwana wa sauti, ni mwana wa utii. Bwana, utii ni sadaka yangu ya kwanza ninayomtolea Bwana. Utii ni dhabihu yangu ya kwanza ninayokuletea Bwana. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya sauti. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya sauti. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya sauti. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya sauti. Oh.